Kwa hiyo mimi nimeona huduma tumeboresha kwa kiasi kikubwa, lakini changamoto kubwa ya Watanzania ni gharama. Na gharama, mswada tuliokuwa tumependekeza wa bima ya afya kwa wote ndio ungetutoa, lakini tumekwama bungeni kwa sababu ukishasema bima ya afya ni lazima, lazima uwe na chanzo cha fedha cha kuwahudumia wasio na uwezo. Kwa hiyo sisi tukasema chanzo kama serikali tutakitoa kadri tutakavyoona hali ya uchumi, lakini kidogo bunge ikasema tuambieni sasa. Kwa hapo kidogo ndio tumekwama kwamba lazima tukubaliane chanzo ni kipi, lakini huu mswada utawasaidia sana wananchi kupata huduma bora za afya bila kikwazo cha fedha. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ni washukuru sana Chuo Kikuu cha UDOM na wadau wote, ni washukuru sana watumishi wa afya kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Naomba nisisitize weledi, professionalism, maadili, ethics, na tatu, viapo vyetu. Viapo vya mtumishi wowote wa kutoa huduma za afya ni kuokoa maisha. Kwa hiyo haya matatu naomba niyasisitize sana. Kwa hiyo pia kuna vifaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutavigawa pia kwa ajili ya huduma za mama na hiyo ni hiyo tu. Tunataka mambo matatu tu: apimwe pressure, apimwe wingi wa damu, apimwe na mkojo, lakini pia na ultrasound. Ultrasound ndio utaalamu, lakini angalau hivi vikubwa vitatu tunataka mama mjamzito yeyote apimwe mara 4 kwa mwaka ili tuweze kuokoa maisha.